So hi guys, wadau, leo ninataka kuaddress kitu kwa sababu sijui watu wautoa wapi audacity ya kuja kunitusi hapa kwa page yangu. Kuna vitu zingine tunafaa ku make clear that I don't have to be going through something for me to talk about it. I don't have to have experienced something for me to talk about it. Saa zingine tunaongeanga hizi vitu kwa sababu Mungu sisi ametutumia, ametupatia, kama mimi amenipatia platform kaa hii. Natumia platform kaa hii ku create awareness. Eh? Ku create awareness. Si eti for me to talk about single parents I have to be single. Unajua, for me to talk about broken marriage I have to be divorced. Kuna vitu zingine mnafaa kukua ama tunafaa ku make clear out there, kwa sababu unaweza ongea juu ya single mothers and then you see some women coming for me ati who are you and why are you, wacha wajiongelele. I don't target such people. I target people who are wise and who are ready to learn and know new things. Unajua? Eh? Tuko pamoja. Anyways, mimi unipende unichukie, I'll still be me. Unajua, utanichukia kwenye huko, uiandike hapa kwa comment section. Saa zingine inaniguza sana. Kuna mama ambaye aliniita malaya Mkikuyu and I was like, how would you call a fellow woman malaya Mkikuyu? Unajua, afadhali hata mwanaume akuite hivyo kwa sababu maybe mlikuwa na yeye mahali ukamuuzia. Unajua, mwanaume akikuita malaya saa zingine ina make sense kidogo kuliko mwanamke ambaye ako almost the same age na your mom anakuita malaya Mkikuyu. Huyu ni mtu ambaye ameleta tribalism hapa. Hapa hatubagui. Eh? Mi pangu hata I'm not a fully Kikuyu. Mimi si Mkikuyu proper. Mimi ni Mkikuyu, madhe ni Mkikuyu, fadhe ni Mluya. So, but again, unajua saa zingine nakuanga na a very peaceful lovely day, alafu mtu ananieka pressure kaa hiyo and I'm like, afadhali ucriticize any other things but don't go personal. Usianze kuongelelea mtu haujui vitu zingine. Anyways, I appreciate all those critics. If it's a critics, kama maybe whatever I'm posting is not haikufurahishi, naweza penda sana ukiniambia, Ruth, ile direction unaenda hatufurahii, lakini si kuniita kunitusi vitu kama malaya Mkikuyu na mimi hata sijai kupea ama ujai, hata haujui mtu ambaye mimi nishaikuwa na yeye ama nishauzia kama nauzanga, unajua. But critics hizo zikuje. Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza ona hii content haibambi, uniambie tu, hey Ruth, hapa kuwa unaenda hivi. Lakini wacha nikwambie kitu moja, niko na more than 8,000 people kwa hii kanisa, 8,000 members kwa hii church, na najua most of them wana appreciate ile content nina post. Siwezi kuwa kila siku nakaa chini hapa nawapatia informative video. Saa zingine unaweza patia watu entertainment, naweza waonyesha Germany, wenye ambao hawayuko Germany, naweza wapatia a sneak peek of Germany. Kaa venye mimi sijaienda Dubai, na huku Dubai akipost video ya Khalifa naendanga kuwatch kwa sababu I've never been there. Ni unakuwa Dubai kama huyuko Dubai. So ukiona mimi nikionyesha watu kwenda na train, nikionyesha watu call, nikionyesha watu Hamburg, I'm not targeting you. If you see the title uone my road trip to Köln, wewe uko hapa uko Germany unajua Köln, don't watch it. This one is for those people who wenye hawajai kuwa hapa. Again, for me it was my first time in Cologne, in Köln. So nikipost hiyo video, I wanted to share my experience this first time. Venye tu niliwapeleka US, it was my first time. Unajua, I don't know, watu saa zingine they expect a lot from you. Mimi sio Mungu, mimi sio Johana Mufatidhania ama a lot, but I appreciate wale watu wako hapa na wana appreciate zile vitu na wapostia. Mu feel free ku criticize, but matusi tuachane nayo. Ukitusi mtu, tusi mtu na facts. Sio kutusi mtu malaya na humjaienda kuuza na yeye, ama hujui mtu ashaiuzia, ama I don't know, but wacheni tukue civilized. Sawa sawa. Anyways, sina mengi ya kusema na ninawapenda sana. Hiyo sijasahau, aki hiyo sisahau ingi kwa sababu nawaambianga without you guys hatungekuwa hapa.
So wacha ni post a few days zenye tulispend kwa sababu tulichoma mtoto. I took those clips na nitashare na nyinyi and tuendelee. This was just like a clip to clear things up. Napenda sana, napenda sana. Enjoy the video and leave a comment, leave a thumbs up, and ukicomment na ukileave a thumbs up, YouTube ina recommend hii video na tunapata watu wengi ambao watawatch. Love you guys. Hi guys, good morning. Say good morning, Eliana.
Good morning.
So as you can see, leo niko na Eliana. And the reason why I have Eliana here, I have to speak English ndio Eliana understand, so that Eliana can understand, okay?
Okay.
And the reason why I have Eliana here, it's because we are going to the hospital. What happened? Can you tell them what happened?
Because Daddy burnt
Back.
my back and was having so much pain.
Yes. The thing is, tukimshuka braids, si unajua ukishuka braids ukimaliza hizi huku mwisho ndivyo zisibomoke, tunachoma na maji moto. So what happened, unasikia anasema daddy burnt her. Actually, it was not Kevin, it was the two of us. It was me and Kevin. Because tulikuwa tunachoma hizo nywele pamoja. Alafu,
Papa hat doch gesagt, das war sie doch nur.
ich war auch dabei.
Oh.
Alafu sasa Kevin ajui ukiinamisha hivi nywele inavuta maji. So akamuinamisha kichwa hivi, Eliana akasikia ni kama anachomeka and then she akapotea, akarun. So hivyo braids zilikuwa na maji moto, akapotea nazo zikamchoma.
I don't understand it.
No, I'm just explaining what happened.
Oh. Oof. Eh? Mm-hmm.
So did you have so much pain?
Yes, really.
And did you cry?
Very loud.
Yeah, very loud. Will you ever put on braids again? No more braids. No, no more braids. Hast du gesagt, nie wieder, nie wieder lange Haare, nie wieder is no more braids. And what happened? Did we go to the hospital?
Yeah.
Yes. And what did they do in the hospital?
And they were taking the hat off and they were putting some under the water and they put a plaster you see already here.
Yeah, she has a bandage. This is, in German, we call it Pflaster. Yeah, it's the burn is actually here at the back. I'm going to put a picture somewhere, but they had to put a plaster, like the bandage, all over because it's a very, very weird body part that was burnt.
No?
But she's not in pain. Are you in pain now?
No!
But it was not good. And what if it was your face that got burnt?
You see, the video does know, but this is just where I hurt myself.
Eh? That you just hurt yourself there. So now we are going to the hospital because they have to change their bandage. So they have to check the wound one more time. But venye tulifika hosi,
Mama, dauert das so kurz? Bis the pretty doctor?
Yeah, das dauert nicht lange. So tukifika, can I tell them what happened?
Heute dauert das nicht so lange. Okay.
Venye tulifika hosi, walitoa ngozi ya juu, wakaosha, wakadisinfect, alafu wakaeka plaster. And she was so brave, alitolewa hiyo ngozi akiwa anajisikia tu hivyo. So sahi wacheni tuende, tuna drive alafu tuende. Do you have your safety belt? Yeah, ako kwa seat ya watoto, msianze kusema, "Oh, kalisha mtoto kwa nini Kindersitz." Ako nayo na pale nyuma kuna ingine, but ana prefer kudrive na mimi hapa mbele. So let's go guys, wacheni tuende hosi. Sijui kama ata manage kushika kamera tuwavlogie tukienda, but let's see. Hey guys, as you can see, my camera girl here is trying, but it's not working. So I think we are just going to drive. Tuta drive tu tuende ili tuhudumiwe turudi nyumbani kwa sababu nimetoka night shift, at least niweze kulala. So wacha tuone.
They want to change the bandage themselves for the first three times. Ah guys, sijai jam venye nimejamu sahi. Tumefika hosi, venye tumefika hapo kwa reception, huyo dem anatuambia ati hatukuwa tunafaa kwenda hapo, tulikuwa tunafaa kwenda kwa daktari wa watoto. Nikamwambia, "But now that we are here, si mtushughulikie?" Akaniambia by the time daktari atoke kwa station akuje akuchenjie Verband, ita take hours. Na saa hiyo nimetoka night shift, hata sikugoja hapo tena, nilimechukua tu mtoto tukatoka nje. I'm so pissed. Sahii nimepigia daktari wa watoto akaniambia niende leo 4:45. Na feel sahii niko wasted vibaya sana. Sasa tunaenda, tuna drive back home, niende nilale kidogo, niamke nitengeneze chakula, ndio by the time naenda kwa hosi wakuwe na chakula ya kukula baadaye. It's us again. It's Friday. Na the last time tulikuwa pamoja was on Monday. Say hi, Eliana.
Hi. So my sister's in school and I needed to go to Kinderarzt because they needed to change the plaster, and now we're going to Woohoo.
To see our friend.
Yes.
Yes. So wamekuwa wakichange the plaster every 2 days, na leo nikawambia, hamjui mimi am a nurse tu. As in zile vitu wanafanya naweza fanya. So Eliana, what are you doing?
I'm going with the tea.
You're wiggling your teeth.
Yes. It's so bad.
No, it's not bad, but you don't do that on camera when I'm talking to people. Okay, madam. So nikawambia mimi hizi vitu mnafanya sasa hapa mi naweza fanyia nyumbani. Like she does not have to go for those bandage Wechsel, na mimi mwenyewe naweza badilisha hizo. So wakanipatia some stuff, wakanipatia some bandages. Hizi hapa.
You see some bandages.
Wakanipatia hizo hapo. So nitakuwa nabadilisha sasa nyumbani and alafu nikipata she has like akiwa na complication ama nikinotice kuna any bad changes nawaambia. Alafu kutoka jana you had Bauchschmerzen yesterday?
Yes.
Your tummy was hurting?
Yes, and I was very cold.
You were very cold.
Yes.
Yeah, jana alikuwa na temperatures zilikuwa juu, alikuwa naumwa na tumbo. So mimi venye alipata temperature, I thought
Yes, I'm hot very day.
ni infection imekuja juu ya hii burn, but daktari amesema it has nothing to do with each other. Like hiyo Eliana, stop messing up with my camera. Amesema hiyo burn na hiyo temperature hazina anything to do with each other, but amesema kuna infection inaendelea huku around, so that might be the cause of the fever. But all in all, leo tuna spend siku pamoja.
Today we're going to do all the things with Nagellack and
What is Nagellack? For those people who don't know what is Nagellack. Cutex.
Cutex, and then
We go ice, ice, we go and eat ice.
yes, and then we go home and we watch TV together, and then Daddy gets my sister, and then we eat, and then we have fun, and then it's the last day, and then we sleep.
We sleep. Ah, yes. So sahi tunaenda kutembelea beshte yetu hapa. Anaitwa Espe, Mtanzania, tunaenda kumuuliza kama ako na psych, tuende pamoja, right?
Yes. Yes.
Say thank you guys and I love you.
Thank you guys, and I love you.
Nimekuja hapa kwa Asian shop kutafuta tilapia.
Mommy,
Kutafuta tilapia.
Mommy, noodle.
That is not noodle. Nikapata hizi mahindi za white. Nikapata hizi ndenge. Sijui nibebe tukajue ni aje.
Mama, is it Call the shoes?
Na hapa wanasema ni zimeshapikwa, mais cooked. Kwa hivyo hazina stress. Alafu ndio hii tilapia.
Mama, ich will diese Sauerbonbon. Mama, ich will aber Sauerbonbon. Da oben hängt diese Sauerbonbon.
Ndio hii tilapia hapa.
Wir sind nicht so weit. Erstmal gucken wir, was wir gucken, und dann können wir diese Sauerbonbon gucken. Nimeona kuna samaki ya red na kuna hii samaki nyeusi. Sasa hata sijui tofauti ni nini. But nimeona zinauzwa na size. Kuna hii ya 518, kuna haka ka 322 na kuna hii ya 540. Sasa tutabeba hizi tatu.
Why are you just letting it start there?
Gib mal diese Mais.
Mom? Bear, mommy. Mommy, every day go. Mama, Pina. Yummy, yummy, yummy,
Ah, sweet tamarind. Mnaona hapa pako na ukwanju.
yummy, yummy, yummy,
Sijui tubebe hapa nini? Ndoma tukajaribu.
yummy,
Alafu hapa kuna ngwashe za papo.
yummy, yummy.
Acha tubebe plantain. Tukipika fish tununua natoka na kg moja inatoka 280. Sijui kama mnaona hizi. Acha tubebe hizo kadhaa. So guys, sahii tunaelekea nyumbani. Nimenunua plantain, nimenunua mahindi hizo za white. Ubaya sasa zinakuanga soft sana, but nimenunua, mi napenda mahindi imekauka kidogo, imetoka toka ile maji ama maziwa, but wacha tukajaribu, it's better than nothing. So nimenunua fish, nimenunua tilapia za black kwa sababu hizo zingine nyeupe mimi sizielewi na hata sijui hata zinapikangwaji. So for me tilapia sipikangi ile Kenyan style, sijui kudeep fry alafu nakaanga na kakitunguu hivi. Mi hupika na oven. Naiosha vizuri, natoa hizo maminyoo, hizo vitu za ndani, na gwara gwara, naosha vizuri, alafu na marinate, naekelea kwa nini oven plate, ile kitu ya oven, alafu nakatakata nyanya na kitunguu ya white na spread huko na wekelea kachumvi, kapilau hivo, alafu naipiga either na waru zenye ume deep fry kidogo ama na kaugali. Bue, wacha tu mjaribu hivyo, na kama mtu ako na recipe ingine ya tilapia unipatie. Anyways, thank you so much guys for watching, nawapenda. Na kitu na wengine naweza waambia, sisi wamama wa Afrika tunapenda kuchoma watoto sana nywele, braids na maji moto, kwa sababu tumegrow tukifanyiwa hivyo. Na huku sahii venye tulienda hosi, najua iko kwa record kwa sababu we had to tell the truth. Unajua hawa watoto wetu huwezi danganya. Ningeenda huko nianze kusema oh, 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 ati sijui ni chai nini, mtoto atasema mama 9 unadanganya, atasema tu venye ili happen exactly. So hiyo ilikuwa first time na hatuna any other records za kutesa watoto or anything. Next time iki happen hivyo ati mtoto achomeke ama kitu i happen na mtoto, they are going to question our parenting. Wata question our parenting. So watu wakuwe careful sana kwa sababu mimi haikuwahi ni happenia, lakini nilikuwa najua beshte yangu ambaye ilimhappenia na yake ilikuwa worse kwa sababu ilikuwa mgongo yote. For Eliana it's just hapa mgongo nyuma ya shingo, it's like 20 times 20 centimeters hivi, but it can be bad. Inaweza kuwa mbaya na unaweza kuwa kwa shida sana huku Germany juu ya kitu kaa hiyo. So wacha tukue careful na usigoje hadi ile siku itakuhappenia. Hawa watoi ni wadogo sana, they don't even need those braids. But sijui kwa nini sisi kama especially mimi I feel like she need them. Her need, hata alisema hata issue kwa tena, hizo ndizo za mwisho. Anyways, wacha to spread love, nawapenda sana na see you on the next one. Love you guys.